Mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Pauline Lenguris ametoa wito kwa serikali kutotumia nguvu kupita kiasi katika kurejesha mifugo iliyoibiwa na kuvushwa kuelekea Samburu. Akizungumza na runinga hii, Lenguris amesema kuwa hatua hiyo itachochea uasi kutoka kwa Wamorani na kuzidisha hali ya sintofahamu.
Mpaka sasa kama ng'ombe zaidi ya 200 imerudishwa, tunajua bado zingine wanaendelea kusanya. Pia kuna bunduki ambaye jamii wazee pamoja na Warani wameweza kurudisha, na hiyo ni sign ya kwamba watu wanataka amani, dalili ya kwamba watu wanataka amani, kwa sababu kama hawangetaka hizo ng'ombe hawangerudisha peke yao, lakini ng'ombe zimerudishwa, bunduki nne zimerudishwa, na commitment ambayo tumeona hapa ni kwamba wazee wamesema wataendelea kurudisha, kusakanya zile ng'ombe ambaye zimebaki, na wataendelea kuzirudisha na tutarejesha wenyewe. Na pia yale ambaye mimi nimemzungumzia hapa kama mama wa county, pia nimeomba security forces, kwa sababu wakati walikuja mara siku 3 zilizopita hapa Sereolipi kutafuta hizo ng'ombe, nafikiri askari pia walitumia excessive force, na tumeona kwamba tulipoteza mama ambaye ni hana hatia. Watu wanasema ako na upungufu wa akili, lakini hata kama ako na upungufu wa akili, ako na haki ya kuishi. Huyu mama hangepaswa kuuliwa, na sijui aliuliwa kwa sababu gani, kwa sababu ya kubeba bunduki, na yeye sio mtu wa kwenda wizi, ni mama tu wa kawaida kama wale wengine. Pengine kijana anaweza kuwa ameresist kidogo, sijui, but that is what I'm getting. Lakini nimeomba tu kwamba wakitumia nguvu ambazo wako naye kama serikali, watumie nguvu zao kwa njia inayostahili. Kama mtu ako na hatia, wachukue hatua. Kama wale innocent people wasiumize bure, kwa sababu hata ng'ombe ya wale ambao hawajaenda wizi imesakanywa pamoja na zile ng'ombe ambazo zilipatikana kati ya ng'ombe zingine. Kwa hivyo mimi tu niliomba serikali, as they continue doing the operation, let us do it in a humane way, kwamba tusiumize raia, tusiumize wamama, tusiumize watoto na pia tusiumize wale innocent ambaye hawajaenda wizi. Wazee wamezungumza hapa na wamekubali kurudisha ile ng'ombe ambaye si yao, na ningeomba tu wapatiwe nafasi, na mimi nafikiri tukiendelea kuzungumza hii hivi, hii ndio njia mwafaka ya kuleta amani na uwiano kati yetu. Leo wazee, vijana Warani wa Samburu walizungumza, Warani wa Turkana walizungumza, wazee walizungumza, wamama wamezungumza, viongozi wamezungumza, na lengo letu ni kulete amani katikati ya hizi jamii zote ambayo wanaishi hapa. Tumesema tumeacha wizi, na hiyo ndio commitment sisi wote tumeweka kama viongozi na jamii wameweka, and that is the way forward. Tumeanza hii safari, tunaomba support kutoka serikali, tuendelee kutushikilia, tuendelee kuongea because hao watu hawajaenda shule. Sometimes we do a lot of assumption kwamba hii hawa watu wanaelewa mambo vile inaendelea. These are local people ambaye hawajasoma na maybe practices zingine wanafikiri ni haki tu kufanya. So tukiwaongelesha polepole, tukiendelea kuwaelimisha vile tumefanya leo, mimi niko na hakika kwamba mawazo yao yatabadilika na tutaendelea kuingia katika programs ambayo itawajenga. Hata nimeomba SND kwamba as we talk about peace, tutafute livelihood programs ambaye tutapatia hawa vijana waache kwenda kuiba, lakini tuwa engage, tuwapatie grants waweze kufanya biashara, wauze ng'ombe, wauze mbuzi na wapate ng'ombe ile wanataka kutoka hapo. Na tukifanya hivyo wataacha kwenda kuiba ng'ombe ya watu wengine ambaye hawastahili. Kwa hivyo mimi nimesema asante kwa kila moja na commitment ambayo tumeweka hapa. Hii safari tutatembea pamoja, tuko na support from all the leadership of Samburu County.